Lakini anasema huwa anatumiwa kwenye mambo ya uchawi kwa sababu anaota ndoto mbaya, nyoka wanatoka mdomoni mwake na kadhalika. Inakuwaje hizo ndoto zimeanza lini?
Mimi hapa naitwa Lilian. Natokea Kilombero. Ni msichana ambaye nilikuwa nikifundishwa uchawi tukiwa mdogo, ambaye bila kujitambua.
Ulikuwa unafundishwa uchawi na nani?
Bibi mzaa mama
Bibi yako alikuwa na kufundisha, alianza kufundisha uchawi ukiwa na umri gani?
nilikuwa yaani hapo mwanzo alipoanza kunishika
Alipoanza kukufundisha uchawi ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
niliambiwa nilikuwa mdogo, maana nilikuwa sijitambui,
Alikuwa anakufundishaje?
Ila kadri nilikuwa naendelea kukua, nilikuwa nienda kwa babangu. Babangu ameokoka, nampenda Yesu. Na akanieleza kila kitu. Akaniambia hivi, nimejua wewe mchawi, lakini kumbe sio wewe mchawi. Kuna mtu anakutumia, anakushirikisha kwa mambo ya kichawi. Nikamwambia nani? Akataja jina. Kisha kwenye njozi zozote, nikilala usiku, usiku silali, mpaka peke yangu silali, mpaka nilale na mama au na mtu. Kwenye njozi zozote namuona bibi ananijia. Au naota ndoto nipo sehemu yenye uwanja mkubwa, ni jeshi kubwa la kishirikina. Hapo nikimuuliza bibi yuko wapi, wananiambia bibi yako twende kuonyeshe. Wananionyesha kula nyama za watu. Walikuwa wakinishika mkono kuonyesha nyama za watu kwa lazima. Mimi nilikuwa nikitenda, nilikuwa nikiungana nao. Ndio hivyo, nilikuwa nikimuulizia mdogo wangu ambaye alifariki miaka mingi iliyopita. Wakaniambia hivi, mdogo wangu yule yupo amefungwa katika giza. Siwezi kumuona, mimi siwezi kuona kwa vile sina macho. Isitoshe nilikuwa nikilala usiku naota ndoto mbaya. Naota nyoka anaingia ukeni anatoka mdomoni, nyoka mweusi.
Yaani nyoka anaingia ukeni anatokea mdomoni.
Ingia ukeni anatoka akiwa mweusi. Nikimvuta anatupa, anatoa mwingine, nikipiga kelele namuuliza mwingine. Mara nyingi sana nyoka anaingia ukeni anatoka mdomoni. Asilimia kubwa sana nikikaa naona nimekaa sehemu na nyoka wengi weusi. Mara nyingine naona njozi nacheza nyimbo naimba, yaani nyimbo muziki ambayo kama wa Kiislamu hivi. Alafu nakuta nacheza kustari ambazo sijawahi kuziona, sijawahi kuzicheza. Kama mfalme hivi yani alikuwa anacheza. Naruka juu kiuno nacheza. Lakini njozi zile mbaya ambazo zilikuwa zinanitisha. Ndio ambayo usiku silali. Yaani usiku naweseka, napiga kelele. Nikilala usiku na nikiongea mimi kelele hapa, manyumba ya jirani wanasikia, mpaka wanaona kero. Siwezi kukaa kwa mtu, siwezi kuishi na watu. Yaani masikio yangu yameziba. Nimetembea sana kwa waganga. Mwili wangu wote umejaa chale. Nimechanjwa kila sehemu. Lakini wanasema nguvu zao ndogo. Wale wachawi nguvu zao ni kubwa kuliko wao. Nimeshindwa kufika hatua mamangu kukata tamaa. Mamangu anaumwa sana. Na isitoshe mama akasema hivi, haoni kwa sababu ya kwa waganga. Pesa nyingi zimekuja kwa waganga. Tumefilisika. Siamini chochote kinachoendelea. Kwa hiyo nini kwa maombezi. Walikuwa wakiniambia neno la Mungu. Na kuwa mtu mwenye hasira. Sitaki kusikia. Mama nyingine nikikaa mama nimeona nakuwa na hasira. Mimi kujibu jibu baya baadaye najiuliza, kwa nini nimekujibu hivi? Moyoni. Babangu ananichukia, hanipendi hata kunisikia. Kwa sababu mimi nashirikishwa na nguvu za giza. Anajua mimi ni mtu mbaya. Anajua mimi nikienda kwake nitaonyesha roho zangu vitu vibaya.
Kwa hiyo hayo majini yaliyotumwa na wachawi humu ndani, hao wachawi wanaongea ndani yako, wanasema wale waganga nguvu zao ndogo, na kwa hiyo hawatoki.
Yaani ni maombezi sehemu nyingi kwenye maombi sijawahi kuanguka. Sijawahi kusema nimeanguka labda nimeongea. Hapana. Lakini mtu wa kwanza kunitamkia maneno haya ni baba peke yake. Aliweza kuniambia mimi nafundishwa na wachawi. Na mambo yote ananiambia baba yale. Nikiangalia kwenye njozi zozote naona vile vile. Nikasema baba, mbona ni mtu mbaya? Akaniambia hivi, wewe ndoto sio unaota. Wewe ukilala usiku wanakuchukua ufahamu wanakufunga.
Inua mikono yako juu, inua mikono juu, niangalie mimi.
Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Naona nyoka aina ya kobra hapa juu anachungulia kichwa chake. Yes. Roho Mtakatifu ananiambia kuna ufalme wa kuzimu ambao ulijenga ngome ndani ya huyu msichana, lakini lengo ilikuwa ni kukuua kifo cha ghafla, kwa sababu mara kadhaa yamekujia mawazo ya kujiua, na shetani anakukatisha tamaa kiasi cha kuhisi unakufa. Kwa hiyo unaishi na roho ya mauti, unawazia kifo chako kuliko maisha yako. Roho Bwana ananiambia kila uchawi uliofanywa juu yako na kila ufalme uliotawala maisha yako, kuanzia leo hauna kibali. Roho ya kuzimu iliyotesa maisha yako, iliyokuumiza, iliyokuonea, iliyokugandamiza, iliyokufanya uishi maisha ya laana kwa uonevu, haina nafasi juu yako. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Wewe joka mkuu, na kukamata kwa jina la Yesu. Nyoka nimeshamkamata. Yes, nimeshamkamata. Wangapi wanaamini? Amen. Haya ni mambo ya maombi. Ule ufalme nimeshaukamata. Wewe inua tu mikono yako juu hapo. Inua mikono yako juu alafu tulie. Natamka kwamba wewe joka mkuu, ninakupanda kichwa. Ninakupanda kichwa. Ninakupanda kichwa. Tangu sasa. Jesus. Naona moto. Moto unawaka. Nateketeza mfalme wa kuzimu. Tayari Roho wa Mungu amechukua nafasi. Fumba macho, utaona kuna vitu unaanza kuona. Fumba macho. Fumba macho. Fumba macho yako. Kuna vitu utaanza kuona. Hapo hapo ulipo kuna picha utaanza kuziona mbele yako. Alafu utakuwa unaniambia unaona picha gani? Kwa sababu njia ya ukombozi wako imeonekana. Tusimame mahali tulipo wakati huduma hii inaendelea. Tusimame mahali tulipo wakati huduma hii inaendelea. Inua mikono yako juu.